Kubwa kwanza tushukuru sana kwanza kwa hamasa hii kubwa ya inayofanywa na wataalamu wetu na viongozi, lakini na wadau wetu wa Wpers kuhakikisha kwamba tunachangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya kina mama wajawazito lakini na watu wengine. Wito wangu kwa Watanzania, wanakisarawe na Watanzania wengine kwamba zoezi la damu ni jambo la msingi sana. Kumbukeni hivi karibuni serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha vituo vya afya na hospitali za wilaya. Katika maeneo hayo, manake juhudi ya kutoa huduma mbalimbali za upasuaji zitakuwa zinaendelea kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hatuna mjadala mwingine wowote, hatuna mbadala. Ni lazima watu tujitolee katika kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu ambao watafanyiwa huduma mbalimbali za upasuaji. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na zoezi la leo. Niwatake Watanzania wengine tuungane katika ajenda kama hii kwa ajili ya kuokoa wenzetu watopata majanga mbalimbali, yale ya ajali, tuende katika ajali mbalimbali za magari au ajali za pikipiki, lakini hali kadhalika wale kina mama wajawazito wanaenda kujifungua mahospitalini.
Kushukuru viongozi, kumshukuru waziri mheshimiwa kutupa nafasi hii na pia yeye ameonyesha mfano mzuri, yeye mwenyewe akahudhuria na akachangisha damu. Hii pia ni imeleta mfano mkubwa sana, imeleta sura mzuri kwa wananchi, kwa hapana waziri pia anajali maisha ya waliokuwa na matatizo ya. Sisi tuko tayari kusaidia na tunachangisha hiyo, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa msaada hii, na tunaombea rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan kutusaidia mambo nyingi sana amerahisisha kwa taasisi zilizo kwa serikali. Yeye amefanya kuwapa nguvu na kuwapa moyo NGOs au taasisi za dini zinaweza kutoa huduma hii. Ameturahisishia na mambo mengi sasa yanakuwa mambo ya yanatufanyia sisi tuweze kuchangisha zaidi.
Angalia katika hospitali yetu ya wilaya na vituo vyetu vya afya ambavyo karibia viko 7 vinafanya operesheni na changamoto zingine za damu, tunahitaji at least uniti 70 mpaka 80 kwa mwezi. Hasa uniti 70 mpaka 80 kwa mwezi ndio mahitaji. Ingalau katika malengo ya kitaifa sisi tunatakiwa tuchangie uniti 58 kwa mwezi ambazo ni karibia uniti 696 kwa mwaka. Na wahitaji wakubwa wa damu ni wazazi, watu wanaofanyiwa operesheni, watu wenye magonjwa kama sickle cell na pia wakati wa ajali. Maana yake inapotokea wakati wa ajali, ingalau pia mnakuwa hamjajiandaa, lakini mnakuta kuna mahitaji makubwa sana ya damu. Na kingine, Kisarawe kama Kisarawe tuna bahati ya kutibu wagonjwa kutoka mikoa jirani, amini wilaya jirani. Dar es Salaam wanakuja hawa kwetu sometime kutibiwa, ingawa sisi tunapekaga wagonjwa Dar es Salaam, lakini pia kuna uhitaji mkubwa wa damu. Na ukizingatia sasa hivi tumeongeza wigo wa upasuaji, tumeongeza vituo vya upasuaji, na upasuaji ukiongezeka, maana yake pia mahitaji ya damu yameongezeka. Kwa hiyo hilo pia linahusika sana katika kuongezeka kwa mahitaji ya damu. Kimsingi tumejipanga kulikabili hili na tunafanya vizuri sasa hivi, kwa sababu kwa mfano hata kwa mfano ukiangalia leo damu iliyopatikana kwa kweli ni nyingi, itaongeza sehemu kubwa ya kufill gap ule kwetu sisi, sababu damu tutatumia sisi na pia tutapeleka damu salama, kwa sababu kule pia kuna watu wengine ambao labda unakuta kwa upatikanaji wa damu ni mdogo, wanakwenda kuchukua kule. Hiyo pia inasaidia, ni utaratibu mzuri kiasi kwamba sisi sometimes pia tutakuwa hatuna damu, tukienda kwetu kukuta na wenzetu labda wakati wale walibahatika kupata damu ya kutosha, tunafanya utaratibu huo.
Kutoka taasisi ya Abasi Visram, kutoka taasisi ya Wiz Hussein. Leo tuko hapa Kisarawe, tumekuja kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Lengo letu kubwa la hapa tulipo hapa sasa hivi ni kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Hiyo damu ambayo tunachangia leo inaenda kumsaidia maisha lingine.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi.
Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.